Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku yenye kheri kubwa sana, siku tukufu, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi na siku ya kukithirisha katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku hii mja akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake Allah humkubalia. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, atusamehe makosa yetu, Allah awaponeshe wagonjwa wetu, Allah awarehemu maiti wetu, na sisi tusife isipokuwa ameturidhia. Ndugu zangu, leo tutakumbushana juu ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayotuonyesha namna gani Muislamu anatakiwa alale. Hadithi kutoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, yaqidu shaitani ala kafiyati rasi ahadukum, hufunga mafundo shetani katika nyuma ya kisogo cha mmoja wenu, idha huwa nama thalathatu ukda, wakati mtu yule anapokuwa amelala shetani humfunga mafundo matatu, akawa mafundo yale anayapuliza. Yadhribu kullu ukdatu makanaha, huyafunga yale mafundo kila moja katika sehemu yake shetani, kisha akampuliza yule bwana. Alaika lailan tawila, ili wewe upate kulala usingizi mzito. Farqud, hukuombea hivyo yule shetani kwamba wewe katika kulala kwako ulale moja kwa moja ujisahau. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatueleza, anatuambia fa in istayqadha fadhakara Allahu hallat ukdata, ikiwa mmoja wenu katika kulala kwake amemkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, ameleta zile adhkari za kabla ya mtu kulala, basi lile fundo moja hufunguka. Fa in tawadha hallat ukdat, na ikiwa mtu huyu atakuwa amelala akiwa na udhu, yani kabla ya kulala umetawadha, umehakikisha una udhu wako, basi fundo jingine linafunguka. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa in sallan halat uqdata kulluha, na ikiwa utakuwa umejaliwa ukainuka usiku ukaswali, kwa maana ukapata qiyamu leili au tahajjud, basi mafundo yote matatu huwa yanafunguka. Fa asbaha nashitan tayyiban nafsi, utaamka asubuhi hali ya kuwa nafsi yako ina utulivu, mambo yako yote utaona baridi sana. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema wa illa asbaha khabithan nafsan kaslana, lakini ikiwa hukuyafanya hayo, ukilala tu hivi hivi, ukiamka asubuhi utajiona we kila jambo lako ni kisirani, utaona uvivu, kila jambo huwezi, kila unalolifanya linaharibika. Ndugu zangu katika imani, twatakiwa tumjue shetani kwamba huyu hatoi nafasi kwa mwanadamu katika maisha yake yote, uwe umelala, uwe wafanya kazi, uwe wafanya ibada, uwe waingiliana na mke wako au mume wako, uwe unajifungua, yani katika kila sekta yako mwanadamu shetani anakufuata. Pale anapokuona mtu analala na mume wake au mke wake, shetani anataka kuingia hapo ili awaribie. Anapokuona unalala, shetani anakufuata hapo. Unapokuwa unafanya ibada, anakufuata hapo. Sasa hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wa sallam anatuelezea namna gani shetani anapomfuata mtu kitandani anapotaka kulala. Shetani anakufuata nyuma ya kisogo chako, anakufunga mafundo matatu, mafundo ambayo ni kama namna za uchawi za kishirikina anakufanyia, kisha anakupuliza katika yale mafundo ya kishogo, kukuombea kwamba wewe ulale moja kwa moja. Sasa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kabla ya kulala ukafanya adhkari, ukamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, fundo moja hufunguka lenyewe automatically. Ikiwa utakuwa umetawadha, una tahara, hukulala na janaba, hukulala na hivi, ukajitahidi ukahakikisha umelala hali ya kuwa una udhu, manake wewe fundo la pili litafunguka lenyewe automatic. Lakini ikiwa utajaliwa ushtuke usiku, uende ukatawadhe, uswali japokuwa rakateni, Maanake yale mafundo yote yanakuwa yako huru na shetani anakuwa amekukosa, na ukiamka utaiona siku yako nzuri, kila jambo lako zuri. Lakini kinyume na hivyo, siku yako itakuwa mbaya, utaona kisirani, kila unalolifanya haliwi, mambo yako yanagonga ukuta, ujue shetani ameshakuchezea. Hii maana yake ni kwamba tuchukue tahadhari pale tunapoona twaharibikiwa na maisha yetu na mambo yetu na majumba yetu. Ukiona wewe kila saa una matatizo nyumbani kwako, watoto wako, mke wako, biashara zako, mume wako, matatizo ya kila aina, jiulize, je, wewe ukiswali wakumbuka? Ukitaka kulala unakumbuka kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Unapolala walala na udhu wewe? Na huu udhu Muislamu anatakiwa awe nao kila wakati, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa sallam ameshatuambia udhu ni silaha ya mu'min. Kwa hiyo mtu atakiwa kila wakati uishi aliyakuwa una udhu, shetani hawezi kukuchezea. Na je, unaamka usiku kuswali ukamuomba Mola wako? Kwa sababu usiku ndio nyakati bora ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza kabisa kila mwenye matatizo yake na mambo yake anieleze. Lakini sisi twakoroma kwa kukesha kwenye ma TV na kwenye masimu kiasi kwamba tunashindwa kuamka usiku. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na shetani sisi na vizazi vyetu. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kumdhukuru yeye kabla ya kulala na katika mienendo yetu na maisha yetu yote. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kulala na udhu na tuwekae na udhu kila wakati. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala atupe nguvu na uwezo wa kuweza kuamka usiku na kumwabudu yeye. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.